Ilikuwa ni tafu na imethibitisha kiwango cha ushindani, lakini kwa approach ambayo unaona kabisa kwamba kwenye football yani analysis is everything. Lazima ufanye analysis. Unaona kabisa kwamba Simba walivyoingia kipindi cha pili, analysis aliyofanya mwalimu, unaona kabisa hata approach walioingia nayo kipindi cha pili ilikuwa na positive impact, achilia mbali hizo nafasi nyingi walizotengeneza, maana nafasi nyingi sana wametengeneza ambazo of course goalkeeper pia anatakiwa kupewa pongezi, goalkeeper wa JKT jinsi ambavyo alivyokuwa anaweza kuzuia zile nafasi za one against one, lakini kwa approach ambayo waliingia nayo Simba kipindi cha pili ni moja ya vitu ambacho kinathibitisha technically walivyojipanga na wakaweza kutumia na wakaweza kufunga magoli, kwanza kurejesha goli, lakini pia na kuongeza goli la pili na kuchukua alama tatu.
Nataka kupata komenti yako kuhusiana na kocha wa JKT Tanzania Ahmed Ally baada ya kupata nafasi ya kuteuliwa kuwa kocha msaidizi wa timu ya taifa Tanzania na kiwango chako ulichokiona siku hii ya leo.
Kocha msaidizi kwenye kikosi cha timu ya Taifa Stars. Kwa Ahmed Ally amethibitika kuwa na ubora. Sasa jinsi ambavyo JKT tu wanavyocheza, unaona kabisa jinsi ambavyo wanavyocheza, unaona kabisa program zake kwa kweli, na hasa program za youth. Unajua kuna kijana mmoja watu walikuwa hawajui kama ni under 20, alifanya substitution ile kipindi cha pili kwa kama jezi namba 55. Ni mmoja kati ya vijana ambao unaona kabisa kocha Ahmed Ally yani ni moja kati ya makocha ambao wanajua kutengeneza na kuviendeleza vipaji. So unajua kwenye football, kwenye coaching programs huwa kuna program tofauti tofauti. Kuna program ya competition kumfanya mshindani, lakini kuna program za youth development kuwaendeleza vijana. Ni moja kati ya makocha ambao kwa kweli amethibitika kuwa na ubora huo, na hii ni mifano ya hawa wa JKT jinsi ambavyo wanavyocheza. Unaona kabisa kwamba yani kuna kitu ambacho wamekiweka na timu inaonekana kabisa kuperform katika ushindani huu ambao leo umethibitika katika mechi dhidi ya Simba.
Kuna tafsiri gani? Eliud Songo anafunga bao kwa upande wa JKT Tanzania, anafunga golikipa wake wa zamani, lakini kwa upande wa pili pia Wilson Nangu anafunga.
Golikipa wake wa zamani.
Hii ina maana gani?
Eliud kwanza goli aliyofunga, unaona kabisa kiwango cha utulivu alichokuwa nacho, yani utulivu, composure kwenye 18 hadi pale ameingia kama anapiga, lakini unaona jinsi ambavyo alivyotulia anaweza kufunga goli ile. Ni moja kati ya kitu ambacho kinathibitisha kwamba uzoefu, wanasemaga experience has no substitute, yani mtu mwenye uzoefu bado ataendelea kuwa na faida kutokana na uzoefu aliokuwa nao. Kwa hiyo magoli kama hayo yanathibitika uzoefu ndio umechangia, na hata pia goli alofunga nani, unaona kabisa uzoefu Jonas, unaona kabisa uzoefu aliokuwa nao. Yani ni moja kati ya kitu ambacho kwa kweli kimethibitika kwa matukio kama hayo.
Simba hii unaiona vipi sasa baada ya kucheza mechi tough kama hii na imetoka nyuma inapata matokeo ya alama 3?
Tunaona jinsi ambavyo kocha yani technically naona kocha ana program ambazo anazifanyia kazi muda wote. Unaona kabisa kwamba kipindi cha kwanza jinsi ambavyo ilikuwa inacheza, umeona kipindi cha pili, unaona kabisa wanacheza wanafanya high pressing kuanzia mbele, high pressing. Yani kuna wakati walikuwa wanacheza kama vile 4-3-3, yani mbele walikuwa muda wote wanafanya high pressing kuwazuia wasianze walinzi ili ipigwe mpira mirefu, na ikipigwa mpira mirefu walinzi wao kwanza walikuwa na uhakika kuwa yani ile composure, utulivu waliokuwa nao, ingawa kuna wakati wanakuwa na overconfidence, lakini moja kati ya kitu ambacho kinathibitika jinsi ambavyo jinsi wanavyozidi kuendelea kucheza, yani timu, mwalimu anaonekana kabisa kwamba kuitengeneza timu na anafanikiwa kuitengeneza kwa sababu performance inaongezeka kila siku kadri mechi inavyozidi kucheza.
Kwa performance hii Simba Sports kwa msimu huu tuitabirie mazuri.
Kwa kweli kwa jinsi ambavyo wanaendelea kugrow, kama hakuta kuwa na injuries, kwa sababu sometimes pia unajua injuries huwa zinapelekea hata mwalimu kubadilisha program. Kama hakuta kuwa na injuries, unaona kabisa kwamba wana grow kwenye performance.
Nataka nifahamu kuhusiana na Morris Abraham, pengine kuna mabadiliko ambayo mwalimu aliyafanya, lakini kuingia kwa Morris Abraham ni kama kulikuwa na mabadiliko makubwa hasa katika eneo la ushambuliaji. Pengine unaweza kumdefine vipi?
Sasa ukiangalia jinsi tu ambavyo wanavyocheza, mikimbio yake aliyokuwa nayo na composure na utulivu waliokuwa nao kwenye decision making ni miongoni mwa vitu ambavyo unaona kabisa kwamba ameelekezwa kwenda kucheza vile, kitu ambacho anatekeleza kama ambavyo kocha ameelekezwa Morris. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vinathibitisha mwalimu yani anampanga mchezaji, anamkabidhi jukumu kutokana na kipaji alichokuwa nacho. Kwa hiyo hiyo ndio waga uthibitisho wa kila kocha, huwa anampa jukumu mchezaji kutokana na kipaji chake. Kuna mchezaji kwa mfano labda ni aerial balls specific, yani anajua sana aerial balls, yeye kwenye set pieces ni lazima awepo. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vinathibitisha kwamba kocha anatumia talent kutokana na mahitaji ya kila wakati.
Kile kitu ambacho alikuwa nacho kwa maana ya Steven Mukwala kipindi cha kwanza na kile ambacho kikaongezeka kwa upande wa mshambuliaji Soa.
Soa.
Soa aliongeza kitu gani ambacho kilikuwa kosekana kwa mtu ambaye
Soa kwanza movement zake ni nyingi sana. Movement. Unajua kuna movement ambazo ndio huwa ni nyingi kuliko movement zote. Off the ball movement. Yani movement zile za mchezaji ambaye hana mpira ndio huwa zinapelekea kutengeneza nafasi. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo mwalimu amemfanyia kazi, kwa sababu pale mbele without movement huwa huwezi kutengeneza chance. Ndio sababu unaona baada ya kufanya mabadiliko hayo uliona mbele, yani nafasi zinatengenezwa nyingi kwa sababu movement zilikuwa nyingi, kwa sababu without movement na off the ball, yani achilie mbali ambaye anadribble mpira, yule ambaye hana mpira anapofungua ndio anampa nafasi mwenye mpira, aidha ampe pasi au apige chenga. Kwa hiyo zile off the ball movement ni moja kati ya kitu ambacho kilisaidia na kutengeneza nafasi nyingi kama hizo ambavyo ulivyoona kipindi cha pili, muda wote walikuwa na create chances nje ya 18 yard.
Nataka kujua comment yako kuhusiana na Elie Mpanzu, kwa sababu siku za hivi karibuni imeonekana kwamba ni mtu ambaye kama kiwango chake sio kama vile ambavyo alianza wakati ameingia Simba Sports dirisha dogo. Unaweza kumzungumziaje?
Kikubwa uwezo anao, kikubwa ni program za kila kocha. Unajua sometimes pia huwa kuna mchezaji anaweza yani aingie kwenye program ya kocha huwa inachukua muda. Kwa hiyo lakini anavyozidi kucheza, kwa sababu uwezo anao, lakini program ambayo kocha anamtumia ndio sometimes pia huwa inahitaji kupata muda, lakini kwa uwezo aliokuwa nao anaendelea kurejesha kile ambacho walikuwa wanamtegemea Simba kwamba ataenda kudeliver.
Naomba comment yako kuhusiana na first 11 ya kocha. Atapata wakati mgumu kiasi gani au unafikiri atapata urahisi kiasi gani kupata?
Of course first 11 sometimes ndio kila kitu kina faida na hasara. Unapokuwa na wachezaji wengi lakini unafanya mabadiliko afu wanakuja kubadilika, wanakuja kukupa kile ambacho wewe ulikuwa unakihitaji kipindi cha kwanza, hiyo pia huwa inakuwa na manufaa. Kwa hiyo kwa jinsi ambavyo timu inacheza, kikubwa huwa wanaanza kwanza kwenye safu ya ulinzi. Ndio kikubwa, huwa wanaanza kwenye safu ya ulinzi, alafu baadaye ndio huko mbele wanafuatia. Lakini as far as kwenye safu ya ulinzi tayari panaonekana, yani tayari mwalimu ameshatengeneza msingi ambao ndio msingi. Kutoka hapo wanaingia kwenye safu ya kiungo, alafu ndio kwenye ushambuliaji. Lakini kwa sasa kwa jinsi ambavyo mechi zinazidi kwenda, huu tuko kwenye ligi kwa mfano ni mzunguko wa tano. Kwa hiyo naamini hadi kwenye mzunguko wa 7 wa 8 naamini anaweza kawa na 90% ya first 11.
Kwa comment yako ya mwisho, kesho Yanga na mchezo dhidi ya KMC wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Unazungumza nini kuhusiana na Yanga hii ambayo kwa siku za hivi karibuni katika nafasi ya ushambuliaji imeonekana kuwa na shida, hasa kwa taarifa iliyotoka Clement Mzize kukosekana kwa wiki 8 mpaka wiki 10 Eneo la juu la Young Africa.
Injury. Kwa kiwango cha ushindani ambacho kwa ligi kwa msimu huu kinathibitika, hizo mechi hizo utaona, kwa sababu na bahati nzuri kwa ushindani ambazo hizi Simba na Yanga huwa zinaupata, kwa sababu wanasemaga kila timu ikicheza na Simba au ikicheza na Yanga inakamia. Kwa hiyo KMC kesho pia watakamia. Ni moja kati ya kitu ambacho huwa kina manufaa sana. Kwa hiyo kwa Yanga ukiwaangalia ni kweli kutoka kwa Mzize lazima of course mchango wake unajulikana, lakini kwa jinsi ambavyo wamekuwa wakicheza unaona kabisa sasa hivi hawategemei, yani hawachezi na ile standing striker. Wanacheza na kama kwenye attacking huwa wanaweza wakacheza wakati mwingine 4-4-2 au kuna wakati mwingine wanacheza 3-5-2, kitu ambacho kinapelekea pale mbele whoever anayeingia pale anakuwa ni mshambuliaji, kwa sababu zamani walikuwa standing striker kazi yake ndio mumpigie mpira lazima afunge, lakini kwa jinsi ambavyo wanavyocheza, kwa sababu whoever anaweza akafunga, ndio sababu wanaingia na approach ya kuwa na washambuliaji wawili, washambuliaji watatu, lakini cha msingi ni mpira ufike eneo la kushambulia. Kwa hiyo kwa mechi ya kesho tunatarajia pia kuwa na mechi ya ushindani, kwa sababu kwa msimu huu kwa kweli inaonekana kabisa msimu huu ligi yetu ya NBC Premier League imeendelea kuthibitisha kwamba ina ushindani wa kiwango cha juu. Kwa timu zetu nne unaona zimeshiriki kuingia kwenye hatua ya robo, kuingia kwenye hatua ya 16 kwenye kombe la shirikisho na nani pamoja na klabu bingwa. Unaona kiwango cha ushindani kama hichi. Lakini pia hata mechi ambayo ilichezwa kule Mwanza, Pamba jinsi leo wametoa sare 2-2. Unaona kabisa ni kiwango cha ushindani kwa kweli kimeongezeka. Kwa hiyo hata mechi ya kesho ushindani utakuwa ni kama huu, kwa sababu timu zote huwa zinapania zinapocheza na Simba na Yanga.
Neno lako la kwa kocha mpya wa Young Africa Pedro Gonçalves.
Kikubwa malengo, nafikiri malengo kila kocha huwa akifika anataka aweke rekodi.
Kwa sababu rekodi makocha watangulizi wake wameshaweka, kama hivyo ambavyo Simba washafika robo finali kwenye klabu bingwa, washafika kwenye finali kwenye kombe la shirikisho. Kwa hiyo kikubwa huwa ni kuvunja rekodi ya watangulizi wake. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho hakikwepeki kwa makocha hawa.
Asante sana.
Asante.